Vipi mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, karibu sana katika unit ya Health and Lifestyle, unit pekee inayokujuza mambo ya mitindo pamoja na utanashati. Leo tumetembelea eneo fulani hivi la Kijitonyama ambapo tumepata kupiga story na saluni fulani hivi ambayo ipo katika eneo hili, saluni ambayo inajihusisha na mambo mbalimbali kwa urembo wa kina dada ikiwemo kuosha nywele, kupamba maharusi, kuweka kucha pamoja na kusuka nywele za mitindo yote. Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, unaweza ukajiuliza ni nini hasa kimetuvutia Fahamu Zaidi Channel kufika katika eneo hili. Katika jamii imezoeleka kwamba masuala ya urembo ikiwemo kupamba maharusi, kuweka kucha kina dada, kusuka nywele mitindo yote pamoja na kuseti nywele imekuwa ikifanywa zaidi na wanadada wenyewe kuliko wanakaka. Lakini leo tumekutana na kijana wa kiume ambaye anajishughulisha na masuala ya urembo wa kina dada ikiwemo kuosha nywele, kupamba maharusi, kuweka kope pamoja na kufanya full makeup. Kupitia Fahamu Zaidi Channel utakwenda kumfahamu kiundani zaidi kijana huyu ni nani, huduma gani anatoa na anajihusisha na nini hasa. Show hii nzima itasimamiwa na mimi mwanamitindo wako Maines Mwasi. Tafadhali ungana nami sako kwa bako mpaka mwisho. Fahamu Zaidi Channel, we make the world a better place. Na mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, kama nilivyokuahidi ya kwamba leo tutapata kupiga story na kijana mmoja hivi ambaye yeye anajihusisha na masuala ya urembo. Huyu hapa naye nimkaribishe ajitambulishe na atuelezee kwa ufupi anajishughulisha na shughuli gani mahali hapa. Karibu.
Haya, asante. Mimi naitwa Shukuru ama Shukuru King of Makeup, ni makeup artist. Nashughulika na urembo kwa ajili ya kina dada na mama na wateja wote ambao wanahusika katika ofisi yangu.
Asante. Na Bwana Shukuru, imekuwa kawaida katika jamii kwamba masuala mengi ya urembo mara nyingi huwa yanafanywa na wadada. Lakini tumeona kitu cha tofauti sana kwako ambapo wewe unajihusisha na masuala haya ya urembo na unafanya vizuri zaidi. Je, ni nini hasa kilikusukuma mpaka ukaamua kujihusisha na sanaa hii?
Sanaa ya urembo au kama upambaji ambao naofanya mimi hapa ofisini kwangu, mimi nilianza sikuanza na kwa ajili ya kupamba, sikuanza na kupamba. Mimi kwanza nilikuwa tangia nimekuwa nasoma shule ya msingi, nilianza na kuchora piko, nilikuwa nachora piko kipindi hicho. Sasa baada ya kutoka kuchora piko, katika mahesabu yangu akilini kichwani nikasema kwamba baadaye nikija kumaliza shule, sikupiga mahesabu kana kuja kufungua ofisi kubwa kama hivi. Nikasema nikitoka hapo itabidi nikimaliza hata shule nijue nitafute tu ofisi yangu simple, nijue tu nadili na kuchora piko, ni piko tu. Lakini mwisho wa siku nikaona kwamba vitu ninavyovifanya watu wengi ambao nawasaidia nao mimi ni wanawake. Hasa kulingana na kazi nyingi ambazo nafanyia kwa sababu nachora piko watu ni wanawake sana sana maharusi na watu ambao wa kawaida kawaida. Nikaona kwamba sio shida, nikajifunza kusuka vitunguu. Baada ya kusuka vitunguu ndio ikaanza step moja kwenda step nyingine, nikaja nikafungua saluni. Lakini saluni pia nilipoanza kufungua nilianza ndogo sana, yani nilianza na mtaji wa 120,000 tu. Na pia nilivyoanza sikuwa kama nimeanza complete, nimekuwa nimeshaanza kila kitu nishajaza ndani, hapana. Nimeanza nakumbuka 2014 baada ya kumaliza form 4 ndio nimaliza, ndio nilipoanzia kazi yangu. Baada ya hapo kuanza, nakumbuka pale nilikuwa nipo karibia na Salima Kikwete, kuna mtaa mmoja Karibu na kanisani, kanisa la Katoliki pale. Kuna frame ya Mzee Matero, ndio nilipoanzia pale. Ingekuwa frame tu simple 20,000 frame, yani 20,000. Pale kuna mtu mmoja ambaye anakopesha kopesha vyombo, anakopesha kopesha nini, nikamwambia bwana nahitaji dryer kwa sababu mimi nimeanza na issue ya kusuka, afu mimi watu wanakuja kuniuzia kuhusu mambo ya kuseti na nini, sina vitu vinginevyo. Akanikopesha dryer moja. Baada ya dryer moja nimekaa kama miezi miwili mitatu, nikatimiza na madryer mengineyo. Yaani kwamba Mungu mwenyewe tu kwamba ametaka mimi kuendelea na kazi ambayo nataka kuifanya hiyo, ingawa watu wengine wanasema huyu anaweza kweli, huyu ataendelea, huyu ataenda kweli. Basi nimeenda mpaka sasa hivi 2022, miaka zaidi kuendelea, ingawa nimepitia na vitu vingi sana. Nimetoka pale nikahamia sehemu nyingine kabisa na Salima Kikwete pale sekondari. Baadaye tukapa nimekaa kama miaka miwili mitatu, ndio nikaanza na issue ya kupamba. Nikaanza sasa mimi nilikuwa sikupenda nianze au kwamba nilivyo niwe kila siku hivyo hivyo. Nikasema kwamba naangalia wenzangu wanavyofanya, wanafanyaje. Nikiingia mtandaoni nikaona wenzangu wanafanya hivi na mimi pia nataka nifanye kama wanavyofanya wao. Wenzangu wanafanya hivi na mimi ngoja mimi nifanye kama wanavyofanya wao. Nikatoka hatua moja naangalia kwa kufanya hivi na mimi nakuwa najitangaza kwa staili yangu. Hasa kwamba saa nyingine kwamba najaribu, yani najaribu kitu kimoja hata kwa watu wawili au watatu. Unajua kwa sababu watu hawakai sehemu moja. Unajua nikijaribia wewe nikutengeneza hivi, hata akija mtu mwingine ambaye anakaa sehemu nyingine nikimtengeneza kama wewe, nataka nijue je, wa kwanza, wa pili, wa tatu nimeweza kile kitu ambacho nilichokiona mara kwanza niweza kufanya mpaka hatua hii. Basi nikashukuru Mungu ndo nimeendelea mpaka dakika hii hapa nilipo, ndio kazi inaendelea mpaka dakika hii.
Hongera sana Bwana Shukuru. Je, tungependa kujua ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika biashara yako?
Changamoto au kwamba ndio changamoto kwa mimi katika ofisi yangu nakutana nazo tofauti tofauti. Kuna muda mwingine labda anaweza kaja mteja, Shukuru nataka unifanyie makeup, lakini kwamba mwingine ashaambiwa huko, nenda kwa Shukuru pale hivi na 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 hivi. Mtu akija hapa, Shukuru akanifanyia makeup na elewana naye bei vizuri, namtengeneza vizuri. Unakuta mteja mwingine ushamtengeneza, subiri katoa Tigo Pesa, umuoni kaondoka. Hasa mwisho wa siku nikaona muda mwingine kwamba mtu hata akija hapa anamwangalia kwanza mara mbili mbili, mteja kweli au sio. Na muda mwingine naambia bwana makeup kiasi kadhaa, kiasi kadhaa, kiasi kadhaa, bwana bibi harusi ni kiasi kadhaa, kiasi kadhaa, kiasi kadhaa. Tunaongea na bargain bei, kila kitu kinavyowezekana hapo, kama inawezekana, kama ni advance, kama ni siku hiyo siku ya kazi, basi naanza kazi yangu, lakini mimi hela yangu ishafanyaje? Nishachukua. Waga na muda mwingine tunajitengenezea imani, alafu na biashara huu na kauli nzuri. Jinsi tu mtu utakavyoongea naye ndio ndivyo atakavyokuchukulia kwamba naye pia mfanya biashara unafanya biashara. Kwa sababu biashara zote ni ngumu, alafu na biashara zote kwamba hakuna sema biashara eti biashara fulani ni rahisi, biashara fulani ni rahisi, hapana. Na changamoto ni za kawaida tu, ingawa mtu mwingine anaweza kusema mwanaume kwa nini anafanya kazi za kike? Mwanaume kwa nini anafanya kazi za kike? Lakini hakuna, kazi ni kazi tu, ili mradi kwamba unajua nini unachokifanya na unajua nini unachofikiria katika maisha yako, kwa sababu kazi ndio maisha yako, kazi ndio ujue leo, kazi ndio ujue kesho, kazi ndio ujue mipangilio yako ambayo unaweza kufikiria hata mipangilio yako mengine. Kwa sababu mwingine akiona vile, mimi siwezi kufanya vitu kama vile, kumbe hakuna. Sasa si bora mimi ambao najishughulisha naingiza 200 300 ambayo inaingia kuliko nikae vijiweni. Ujue muda mwingine labda mtu anachoamini kwamba wanaume ukaa tu sehemu nje kucheza bao, kupiga story, alafu mwisho wa siku akipita mtu au mbona fulani unafanya, sio hivyo. Alafu bora tu mtu uhangaike utafute kama hata useme gereji, hata useme unaokota makopo, hata useme unafanya kazi gani, ili mradi tu ujue kwamba wewe pesa yako kufanyia kazi wapi, upate hela yako, mambo mengine yaendelee.
Asante sana. Na labda mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel angependa kujua zaidi, mfano akitaka kukutafuta au kukupata kwa ajili ya huduma angekupataje? Unaweza ukataja namba zako za simu pamoja na kama unatumia mtandao wa kijamii ukatuambia vile vile.
Mimi naweza kusema labda kwa mtu ambaye anataka kuja kujifunza, kwa sababu mimi pia napokea wanafunzi jamani, ambao wanataka kujifunza makeup, mimi nipo Kijitonyama, Alimaua, kwa wanawake hadi kwa wanaume ambao wanataka kujifunza makeup, darasa lipo. Shukuru kama Shukuru au Shukuru King of Makeup. Napokea watu wote wa rika zote, haijalishi mtu mzima, haijalishi mdogo, wa size zote. Katika peji yangu unaweza kunifuata au mtu anaweza kunitafuta. Na account Facebook na account na Instagram. Facebook natumia Shukuru Evarist. Ukiingia pale unanisearch picha yangu unaiona kabisa iko pale na details zangu zote unazikuta pale. Ukija Instagram unakuta Shukuru King of Makeup, ama unaandika Shukuru underscore king underscore of underscore unamalizia na makeup. Ukinifollow hapo utakuta page yangu imeisheheni vitu vyote, urembo, maharusi, makeup simple za watu wote. Hivyo nakaribisha sana. Alafu msisite, bei ni rahisi sana. Ila tu mtu mwingine akiona kienda kufanya kazi pale, alafu watu wanaamini kwamba Mwanaume ndio anajua vizuri. Mimi najua. Mimi najua.
Na je, unawashauri nini wale vijana ambao wanachagua kazi kwamba kazi hii hapa ni ya kike, kazi hii hapa ni kwa ajili ya wanaume?
Kwa shauri yani watu ambao wanaochagua kazi ama kuangalia kazi, mimi nataka niseme tu kwa vijana wenzangu, tuseme labda vijana wa kike au wa kiume wote, yani kwamba unachokiamini kufanya kazi, unajua kusema nafanya kazi, haijalishi kwamba kazi ni ya kike au ya kiume. Kama unaweza kitu ambacho unachokiamini kufanya, kama mimi ninachotaka kuamini kufanya kwamba nilianza na uchoraji ambao nilikuwa nachora wanawake, mimi nilikuwa nachora wanawake kweli piko, nilikuwa nachora wanawake piko, nilikuwa nachora wanawake wengine maharusi. Hii hatua kuja kupamba, nimekuja kupamba ni hatua nyingine. Sasa mimi nachotaka kusema kwamba kijana yoyote yule anayejiamini, nguvu kazi, anajua kusema kwamba mimi ni kijana, mimi nataka nijue maisha yangu yakoje, mimi nataka ni survive, nitoke hatua moja kwenda step nyingine. Usimwangalie au usiangalie mtu gani anafanya kitu gani au mtu gani anafanya kitu gani. Nataka wewe mwenyewe katika moyoni mwako na akilini mwako kwamba mimi nafanya kazi fulani, naamini kitu fulani, nikifanya kitu fulani nitatoka kitu fulani. Ila na asije akatokea mtu akasema bwana acha au usifanye, kwa sababu mwisho wa siku mtu anaweza kana kukushauri, lakini kichwani kwako wewe mwenyewe unajua nini unachokifanya. Si unaelewa vizuri? Yaani kwamba kitu ambacho unachotaka kufanya, wewe fanya kitu ambacho kinachowezekana katika jamii hii, yaani kasoro ile ni isiyo ikawa ni tofauti mpaka mtu akakuongelea vinginevyo, lakini kwamba ni kazi kama hizi za kike kusema labda, kwa sababu hakuna kazi ambayo inaingiza hela kama wanawake. Nikwambia ukweli. Yaani ambao wanaingiza hela watu ni wanawake. Kazi nyingine za kawaida kawaida it is okay. Mwingine watu watakuja watanunua nguo, watafanya lakini kwamba kazi mtu usichague kwamba ati ngoja nifanye kazi ya kike au ngoja nifanye kazi ya kiume au mimi nikafanye kazi. Hapana, kwa sababu tumeumbwa tofauti tofauti. Alafu upeo, unaweza kumwambia mwanangu wewe usisome, au mwanangu wewe soma, au mwanangu wewe fanya kitu fulani, au mwanangu kabebe zege, au mwanangu kafanya kitu fulani. Hakuna, sababu ugumu wa maisha ni wewe mwenyewe, wala ugumu wa maisha hakutafutii mtu. Ukishajua tu kwamba nini unachokifanya, basi la sivyo ukisema ukae nyumbani au ukae kijiweni, ukae nini, utaishia tu kupiga story, utaishia tu kukaa vijiweni, utabaki tu kupiga story na watu, kama kapita fulani, kapita fulani, yule hivi, yule hivi, kumbe hakuna. Alafu mwisho wa siku jijue tu. Sasa ni changamoto hizo za kukaa vijiweni, watu waache, tafuteni kazi vijana wenzangu, fanyeni kazi. Kama mimi nataka kufanya kazi, mimi nawakaribisha, na kama sio kwangu tu, hata kutaka kuokota makopo pia okota, kwa sababu kazi ni kwa mwenyewe kupata 200. Si unaelewa vizuri? Sasa mwingine anakuwa ile akiona huyu bwana mimi mwangalie huyu, kumbe hakuna. Mimi nakuwa niko serious na kazi zangu. Kwa sababu kunikuta mimi hapa, mimi nadili na mwanamke, lazima nicheke naye mwanamke. Unajua mwanamke mimi nataka hela yake, namtengeneza vipi aonekane? Kwa sababu mwisho wa siku ni kuharibu hata kutoka nje, siwezi kupata sifa mimi. Kanitengeneza kitu fulani vizuri hivi na hivi na hivi, na nafanya kazi yangu kweli, lakini siwezi kufanya kazi alafu mwisho wa siku mtu akaja kuniharibia nje, na hapo sio. Ni hivyo tu.
Na mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, tumefikia tamati katika kipengele chako ya afya pamoja na lifestyle. Nikukumbushe tu ulikuwepo nami Minus Mwasi. Fahamu Zaidi Channel, we make the world a better place.